Na wananga na taarifa kwamba visa vya maambukizi za virusi vya korona vinakaribia kufikia 10,000 nchini baada ya watu 278 zaidi kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita. Nchi hii sasa imerekodi visa 9,726 na Wizara ya Afya inawataka wahudumu wa afya kuwa waangalifu wanapowahudumia wagonjwa wa maradhi hayo ili wasiambukizwe. Visa vya hivi punde vimetokana na uchunguzi wa sampuli 1,403 huku watu watatu zaidi wakiaga dunia na kufanya jumla ya idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na maradhi hayo kufikia 188 katika muda unaokaribia miezi 4 sasa.
Madaktari nchini wanalalamikia kile wanachodai kuwa kupuuzwa licha ya kuwa kwenye mstari wa mbele katika kukabiliana na virusi vya korona. Chama cha wahudumu wa afya KMPDU kinatoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kuwalinda wahudumu wa afya wanaposhughulikia wagonjwa.
As we speak, the healthcare workers are still not well protected. And number two, the issues of compensation need to be very clear, and the issues of hospital bills.
Huku kikimwomboleza Doreen Lugaliki, daktari ambaye aliaga dunia jana asubuhi katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi, chama hicho kimesema kuwa usalama kazini na afya ya maafisa wa matibabu wanaoshughulikia wagonjwa ni swala la kimsingi zaidi lisilostahili kujadiliwa.
Government equally has a responsibility of ensuring that the safety, welfare, health, terms and conditions of work.
Akiongea alipotoa taarifa ya kila siku kuhusu maambukizi ya maradhi ya COVID-19 nchini huko Kwale, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi alikiri kuwa virusi hivyo hatari ni tisho kubwa kwa watoaji wa huduma za matibabu na akawahakikishia uungwaji mkono kutoka kwa serikali.
As a government, we stand very firmly with the healthcare workers, and that is why we have gone ahead to ensure that we have done capacity building, provided personal protective equipment, and continuously give them moral and psychosocial support as they fight this pandemic.
Kadhalika alitangaza kuwa nchi hii imerekodi idadi ya visa 278 vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 1403.
Nairobi continues to lead with 5,350 cases, followed by Mombasa with 1,722 cases. If we have to overcome this virus, you must not relax in this fight. We therefore urge you to strictly adhere to the infection prevention control measures. And we've said it time and time again, let us wash our hands with soap and water. Let us maintain physical distance. Let us wear masks and ensure these masks are worn in all public places at all times. Let us resist the habit of gathering around.
Wagonjwa wengine watatu zaidi wamefariki kutokana na virusi vya korona na kufanya idadi ya jumla ya watu ambao wameaga dunia kutokana na maradhi ya COVID-19 kufikia watu 884, huku watu 99 wakiruhusiwa kurejea makwao katika muda wa saa 24 zilizopita baada ya kupona. Idadi ya wale ambao wamepona maradhi hayo sasa ni watu 2832, takriban miezi 4 tangu kisa cha kwanza cha maradhi hayo kithibitishwe nchini. Purity Museo, Darubini.